Binti yule ambaye amekuwa malaya kwa wanaume 50 anaanza kusema mume wangu anakibamia. Anaanza kuwakumbuka kina John, akina Hamisi, akina Rajabu, akina Christopher.
Yes, kama kawaida mtazamaji, kuna wale mabinti ambao wanapenda sana kufanya ngono. Mabinti wale leo yuko na jamaa huyu, mara kesho amemwacha tayari, baadaye ana jamaa yule. Hata inaweza kuwa kwa siku anafanya kama dozi, kwa siku ana jamaa wanne, analala na wanaume wanne. Sasa mabinti kama hawa, dawa yao sasa hivi imeweza kupatikana. Kuna mzee mmoja huyu anaitwa Clemence Mwandambo, nadhani unamfahamu. Ingia TikTok pale usearch Clemence Mwandambo, utakutana na mzee huyu. Sasa mzee huyu ametoa dawa zao na ametoa maneno fulani ambayo yanawaeleza hawa wadada na ambao akiyafuatilia wataweza kunufaika. Sasa kuna hii video yake huyu mzee nimekuwekea hapo mbele, Afrika uweze kujionea vile ambavyo anawazungumzia hawa dada na anawapatia ushauri. Bwana, kuna wazee wengine wanashinda huku TikTok huku YouTube wazee kupeana ushauri. Bwana, jionee video ya huyu mzee.
Binti kwenye maisha yake ametembea na wanaume zaidi ya 50. Anabahatika kuolewa na mwanaume aliyetulia. Mwanaume anamuoa, ana tabia njema. Binti yule ambaye amekuwa malaya kwa wanaume 50 anaanza kusema mume wangu anakibamia. Anaanza kuwakumbuka kina John, akina Hamisi, akina Rajabu, akina Christopher. Anaanza kumdharau mume wake. Jamani, mnanichosha watoto wa kike, mnanichosha. Baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza. Mnanichosha. Binti kwenye maisha yake ametembea na wanaume zaidi ya 50. Anabahatika kuolewa na mwanaume aliyetulia. Mwanaume anamuoa, ana tabia njema. Binti yule ambaye amekuwa malaya kwa wanaume 50 anaanza kusema mume wangu anakibamia. Anaanza kuwakumbuka kina John, akina Hamisi, akina Rajabu, akina Christopher. Anaanza kumdharau mume wake. Jamani, mnanichosha watoto wa kike, mnanichosha. Baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza. Mnanichosha.